Hizi ni update kutoka mahakamani na inaendelea kusikilizwa kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, na hapa sina shaka yoyote ile, kwa kiasi kikubwa ulikuwa unaifuatilia kesi hiyo na umekuwa ukipata update kutoka maeneo tofauti tofauti. Sasa leo kutoka mahakamani imechukua muda kidogo kuzipata update hizi, lakini Ijumaa ya leo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya Agosti 13, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha amewataja hayati John Magufuli, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na gavana wa Benki Kuu kuwa walikuwa wanajua operation aliyokuwa akiifanya Arusha. Sabaya amesema hayo wakati akitoa utetezi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo kuwa alichokuwa anakifanya Arusha Februari 9, 2021 haikuwa operesheni yake ya kwanza kuagizwa na hayati Magufuli. Akiongozwa na wakili anayemtetea Mosses Mahuna, wakati alipoanza kujitetea mahakamani hapo, amesema kesi hiyo ni ya kutengeneza na yeye hajaiba wala kumtishia mtu yoyote kwa silaha. Sabaya amesema siku ya tukio Februari 9, 2021 alipomaliza kuongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama wilayani Hai, alipokea simu ya Dr. Magufuli akimwelekeza kazi ya kufanya katika mkoa wa Arusha, ambako pia alipaswa kuwapitia watu wengine wanne katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro yaani KIA, ambako watu hao walikuwa na maelekezo juu ya kazi hiyo wanayoenda kuifanya. Hivyo haikuwa kazi ya kwanza kwa sababu miezi michache iliyopita tulipewa zoezi la kukamata mitambo inayotengeneza noti bandia na tulifanikiwa kukamata mitambo na fedha shilingi milioni 800 bandia eneo la Chanika wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam. Gavana wa BOT anajua aliyekuwa waziri wa fedha kwa wakati huo Dr. Philip Mpango, makamu wa rais sasa pia anafahamu. Hii ni taarifa na update kutoka mahakamani kuhusu Lengai Ole Sabaya ambaye leo ilikuwa siku yake ya kujitetea mbele ya mahakama mara baada ya wale wanaoitwa mashahidi kuweza kutoa ushahidi mbele ya mahakama, na kwa kiasi kikubwa pia hizo ndio update kutoka mahakamani. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.